DOTTO NUMBU, nimekuja na ujumbe wa dada yangu Mwajuma. Nilimwambia aache ukorofi, asimkimbie shemeji. Mwajuma hakunisikia, alitekeleza kile alichokuwa amekipanga, akamwacha shemeji yangu.
Nilimwambia Mwajuma uache ukorofi dada, ukae na shemeji yangu. Nilimwambia Mwajuma uache ukorofi dada, ukae na shemeji yangu, msije mkaachana. Makwazo ni kawaida, ukae muyamalize. Makwazo ni kawaida, mkae muyamalize. Mwajuma alinijibu niache niende zangu, wala hanibabaishi. Mwajuma alinijibu niache niende zangu, wala hanibabaishi. Niache niende zangu. Leo hii anajutia kile alichofanya, kumuacha shemeji yangu. Leo hii anajutia kile alichofanya, kumuacha shemeji yangu. Anakumbuka wema, wema wake shemeji. Anakumbuka wema, wema wake shemeji. Nilimshauri Mwajuma hataki kunielewa. Nilimshauri Mwajuma hataki kunielewa. Wahenga walisema sikio la kufa baba alisikia kidawa. Wahenga walisema sikio la kufa baba alisikia kidawa. Leo hii anajutia kile alichofanya, kumuacha shemeji yangu. Leo hii anajutia kile alichofanya, kumuacha shemeji yangu.
Nikasikia Mwajuma ameanza kulalamika dada yangu kwa sababu alifanya mambo sio. Napita tena nikamwambia usimfukuze shemeji yangu, naye hakunisikia.
Nilimwambia Pita usimufukuze shemeji, asije akaondoka. Nilimwambia Pita usimufukuze shemeji, asije akaondoka. Makwazo ni kawaida, mkae muelewane. Makwazo ni kawaida, mkae muelewane. Pita alinijibu muache aende zake, wala hanibabaishi. Pita alinijibu muache aende zake, wala hanibabaishi. Leo hii anajutia kile alichofanya, kumfukuza shemeji. Leo hii anajutia kile alichofanya, kumfukuza shemeji. Anakumbuka wema, wema wake shemeji. Anakumbuka wema, wema wake shemeji. Nilimshauri Pita hataki Kunielewa. Wahenga walisema sikio la kufa baba alisikia kidawa. Wahenga walisema sikio la kufa baba alisikia kidawa. Leo hii anajutia kile alichofanya. Leo hii anajutia kile alichofanya, kumfukuza shemeji.
Leo hii Peter anajutia kile alichokifanya kumfukuza shemeji. Ameniambia, ulinishauri vizuri kaka yangu, lakini sikukuelewa, sikukusikia kaka. Leo yamenikuta ndugu yangu, najipikia mwenyewe.
Na washauri ndugu zangu, ng'ang'ania ulicho nacho kisije kikaondoka. Na washauri ndugu zangu, ng'ang'ania ulicho nacho kisije kikaondoka. Ukalia machozi mengi, ukalia machozi mengi. Upendo ni kiwembe kinakatakata moyoni. Upendo ni kiwembe kinakatakata moyoni. Upendo ni chakari, upendo unaua ndugu, upendo unaumiza. Upendo ni chakari, upendo unaua ndugu, upendo unaumiza. Upendo ni kitanzi, ulishaua ndugu zangu. Upendo ni kitanzi, ulishaua ndugu zangu. Upendo hauna shujaa, wote tunapenda mama. Upendo hauna shujaa, wote tunapenda mama. Upendo hauna fukara, wote tunapenda mama. Upendo hauna fukara, wote tunapenda mama. Upendo hauna maarufu, wote tunapenda mama. Upendo hauna maarufu, wote tunapenda mama. Upendo hauna tajiri, wote tunapenda mama. Upendo hauna tajiri, wote tunapenda mama. Upendo hauna masikini, wote tunapenda mama. Upendo hauna masikini, wote tunapenda mama. Najiuliza sana mama, najiuliza sana mama, najiuliza mambo mengi. Usaliti kwenye ndoa wazidi kupamba moto. Usaliti kwenye ndoa wazidi kupamba moto. Najiuliza sana mama, najiuliza mambo mengi.
Najiuliza sana mama, najiuliza mambo mengi sana. Usaliti kwenye ndoa unazidi kupamba moto. Unakuta mama mmoja ana wanaume hata wawili wakati yuko kwenye ndoa. Inaniumiza mama. Maandiko yalisema mwanamke hawezi kutumikia mabwana wawili. Haya leo tunayaona.
Makaya Records, Records.
Ninashangaa sana ndugu zangu, migogoro kwenye ndoa.
Changanya. Kila mmoja na kiburi, kila mmoja hatishwi. Ukiona mahusiano na yenyewe ni hivyo hivyo, hakuna amani. Inaniuma na waeleza hayo. Nilimshauri Peter, usimfukuze shemeji. Peter alikataa, akaniambia mwache aende zake, wala hanibabaishi. Mwajuma naye nikamshauri dada yangu, nikamwambia ukae na shemeji, uache ukorofi dada. Akasema Mwajuma, niache niende zangu, wala hanibabaishi. Kila mmoja hatishiki. Nikakutana na mama mmoja, naye ameumizwa kwenye mahusiano. Inauma ndugu zangu, ukiolewa utulie kwenye ndoa, ukae na huyo huyo, ng'ang'ania ulicho nacho mama, usimuache. Huyo ni mwenzi wako, huyo ni mume wako, usione wengine. Inauma mno, watu wanajiua, watu wanakufa kwa sababu ya upendo. Nilishayaona mengi, nikamuona kijana alijinyonga kwa sababu ya mpenzi wake. Nikamuona mama mmoja naye alijinyonga kwa sababu ya mpenzi wake, kwa sababu ya usaliti kwenye ndoa, kwenye mahusiano. Inauma, na waeleza hayo. Mwaju hakunisikia, alienda kuhangaika sana dada, akawa anakumbuka wema wa shemeji, mazuri aliyokuwa anayafanya shemeji. Mlango ukifungwa huwezi kuiona njia. Shemeji alioa mwanamke mwingine, akawa anajutia Mwaju. Na waeleza ndugu zangu, inauma mno. Alinieleza mengi shemeji, alitoa machozi shemeji, anasema dada yako nilikuwa nimemtunza, na Peter nilimwambia, naye alijuta sana. Peter akaniambia, kaka yangu, sasa hivi napika mwenyewe, naenda kununua mboga mwenyewe, nahangaika sana, nikipata wageni nalazimika kuwapikia. Inaniuma mno, namkumbuka mke wangu, namwambia aje, mama watoto wangu, nihurumie, urudi mama, nimeshajifunza, Rudia kukufukuza. Nakupenda sana mama, asante sana.
Makaya Records, Records.
Mashoki.